Bana, kilichokuwa anawaziwa ama kufikiriwa kuwa Nandy anatafuta attention kwa mashabiki ili aachie project yake mpya ama kazi mpya, ndo hicho hicho kimetokea baada ya msanii Nandy kuachia video yake ya Totori akiwa na msanii Bina. Tukirudi nyuma masaa machache iliyopita, msanii Nandy aliposti picha ya mfanyakazi wake ambaye ni Memo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na picha iliyoenda viral sana kufuatana na caption ambayo Nandy aliweka. Sasa watu walitaka kujua nini kilichotokea, lakini ni video ilikuwa natarajiwa kuachiwa, ndio hii imetoka. Video inaanza mwanzo, Billnass pamoja na Nandy wakielekea kazini, huku mwanadada akiwasindikiza wakiwa na mtoto wao ambaye ni Naya. Sasa baada ya hapo akaendelea kumuonya kuwa amulee mtoto wake vizuri, kama unavyojua matajiri wana tabia hiyo. Baada ya hapo bosi ashaenda kazini, mwanadada akachukua simu akampigia mpenzi wake. Baada ya hapo akaendelea kufanya kazi za nyumbani huku akiendelea kufua nguo. Akakumbuka kuwa inabidi mpenzi wake akuje kumchukua, so mwanadada akaacha kazi yake ya kufua nguo hapo, akaelekea kwenye kabati za nguo za mwanadada Nandy, akachukua nguo akaona hii inamfaa kabisa, akatokelezea ule mbio kabisa, huku mpenzi wake ndo anaingia sasa kwenye gate, ushamfungulia ushajua tena. Baada ya hapo akapokeana, maana jamaa ameshafika, so mambo ni mdada tu, ushanielewa. Sasa kumbatio ni kama hivyo unavyoliona hapo hivyo. Dema ana enjoy kuhusu jamaa kuja hapo ambapo anafanya kazi. Kama unavyojua wafanya kazi wana hiyo tabia kupigia majamaa ambao wakuja watembelee. Sasa ni mwendo wa kuenjoy, wamelikuta huko peke yao nyumbani, so ni mwendo wa kupigana picha, mwendo wa kuenjoy, mwendo wa kubadili nguo kama kawaida, na mambo inaendelea bana. Hii inatokea sana kwenye nyumba za watu, nyumba za ambao wanamiliki. Sasa baada ya hapo tena akaendelea kupiga simu, maana amemumiss, akaendelea kumpigia mpenzi wake simu huko, story nyingi sana, hadi akaunguza nyama ambaye ni chakula alikuwa akipika. Kama unavyoona hapo, hiyo chakula imeungua. Kilichofanyika hapo, alichukua hiyo chakula na kuitupa. Kama unavyoona hapo, amechukua kabisa na kwenda akaitupa. Akaona yeye isiniletee mikosi, acha nitupe, mambo mengine. Akaendelea. Alichokifanya ni kuchukua nyama nyingine na kupiga tena kama kawaida alivyofanya before, na mambo kaendelea. Msosi hapo umeshaiva kitambo sana. Na cha kufuata sasa ni kutayarisha nyumba. Sasa huku Billnass amerudi na mpenzi wake kutoka kazini. Sasa wanarudia wanakuta mtoto yuko peke yake, mwanadada hayupo tena. Si huyu mwanadada ameendea wapi? Amempea bwana wake mtoto ampigie simu huyo mwanadada, ampigia simu lakini mwanadada ashiki simu, mwanadada ashiki simu, si huyu amekuwa ameendea wapi? Sasa hiyo time anarudi, Nandy amemkodolea huyo dicho, yani kama ana hasira fulani, amemunusa hivi mwanadada amenukia perfume ya Nandy. Kumbe mwanadada wakati anatoka alichukua perfume ya Nandy. Nandy akasema mimi nasikia sauti, nasikia harufu ya perfume yangu. Kumbe mwanadada alichukua perfume yake na akajipulizia kabla hajaondoka ili anukie. Huko anaenda fungua chakula cha Billnass anakuta nyama hazipo. Kilichofanyika ni mwanadada alichukua nyama hizo ambazo alikuwa amempigia Billnass, kama unakumbuka zile zake zilikuwa zinaungua, sasa akampelekea mpenzi wake akakula, Billnass akakuja akaachiwa supu. Maana ni noma sana. Alichokifanya baada ya kutombokewa sana kugombezwa ni kwenda kuchukua nguo zake ili apate kuondoka zake. Anawakuta hapo boss zake wako kwenye pamoja, akawatupia nguo hapo na akaelekea zake. Alichokifanya Nandy ni kuchukua hiyo nguo, unanitupiaje nguo? Akamfuata huko nje. Alichokikuta huko nje ni mwanadada tayari ameshasubiriwa na mpenzi wake hapo. Cha kufanya ni wao waondoke tu, na ndio mwisho wa movie ile bana. Mimi naitwa Banza PhD. Kama hujasubscribe kwenye channel yetu utakuwa umepitwa sana.